Viongozi wa Simba wameshinda kwenye hii vita ya nani ambaye alikuwa anasababisha matatizo kwa wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu, kwamba viongozi wakaonekana wako sahihi na Benchika alionekana na labda ana makosa, ndio maana kajiweka kando, maana taarifa zinasema kajivunja yeye, kwa maana yeye ndo kavunja mkataba.
No, automatically kama timu haifanyi vizuri, ambaye anatolewa sadaka huwa ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Yes, ni nadra sana kuona kwamba timu haifanyi vizuri alafu ambao wanatolewa sadaka wanakuwa ni viongozi. Yes, so timu haifanyi vizuri, automatically anayetolewa sadaka ni mwalimu Benchika. Si umeelewa? Na mimi binafsi yangu ni kitu ambacho nimekitegemea kwamba Benchika asingekuwa na muda mrefu na kikosi cha Simba, kwa sababu ambacho yeye anakizungumza baada ya kuondoka ni kile kile ambacho Robertinho alikizungumza baada ya kuondoka. Na ukisikiliza kauli zao wote wawili, sio unakuja kugundua kwamba hawa ni walimu ambao walikuwa hawaifahamu Simba, wamekuja kuifahamu Simba wakiwa ndani ya Simba. Simba hii, si unaelewa? Yaani changamoto nyingi ambazo wao wanazizungumza, sawa, sisi ambao tunajua Simba tunazifahamu, lakini wao wamekuja kuzizungumza baada ya kuondoka Simba, na ni baada ya wao kuwa wameshakuwa ndani ya Simba, sawa, ambao kimsingi hawa walimu wote walipaswa kufahamu hizi changamoto za Simba before hata kabla ya kuja Simba, before hata kabla ya kusaini Simba. Umeelewa?
Na kuelewa vizuri.
So dalili za wao kwamba watakuja kufeli, sawa, zilianza pale wao kutokuijua Simba, na Simba wamekuja kuijulia ndani ya Simba Sports. Na tunapozungumza issue ya mwalimu kusolve matatizo ya timu, mimi binafsi sikutegemea kwamba ndani ya miezi hii 6 Benchika angesolve shida zote ambazo Simba wako nazo. Mimi nisingetegemea hivyo.
Ingemchukua muda gani ili asovu?
Sawa. Ingeweza kumchukua time kama hivyo ambapo kamanda amezungumza hapo, kwa pengine angekuwa afford labda na msimu mzima, lakini katika hii miezi 6 ambayo Benchika amekuwa ni kocha wa Simba, tulipaswa kuona angalau mwanga, dalili, sawa, kwamba huyu mwalimu tukimwafford muda zaidi, inawezekana kuna vitu vizuri tukaja tukaviona hapo mbeleni, sawa.
Msimu mzima akatupatia.
Lakini so far kwa namna mwenendo wa timu ulivyo, takwimu za Simba kwenye ligi tangu mwalimu amepewa timu, sio? Tunazungumza kuhusiana na issue kwamba so far katika hii miezi 6 ni mchezaji gani ambaye Benchika anaweza akatoka kidali mbele akasema huyu hata sasa hivi nikiondoka ni mchezaji ambaye nawaachia Simba. Ni yupi huyo mchezaji? Sawa.
Japo Oruma hiyo inaweza ikawa Benchika. Kwa mfano Robertinho naye tukiulizwa atasema mchezaji gani?
Shida ni ile ile.
Ona Zoran Maki akiulizwa naye atataja mchezaji gani?
Sio, shida ni ile shida ni ile ile. Na ndio maana pale mwanzo nikasema na ndio maana pale mwanzo nikasema mimi kwanza shida kwanza naiona kwa hawa walimu, kwa sababu kinachoonekana wao wanakuja kuijua Simba wakati wako ndani ya Simba.
Pablo Franco Martin naye atataja mchezaji gani?
Yaani kama sasa hivi Benchika anazungumza kuhusiana kwamba alihitaji special players.
Na
Hii alipaswa kuijua akiwa kule Algeria.
hapo naweza nikakuongezea kitu.
Sorry Jeff, kabla hujaongeze kwa kitu kwenye hiki ambacho nakizungumza sije nikakisahau.
Naam.
Unasema makocha wengi wanaokuja wanakuja kuijua Simba tayari wakishafika Simba.
Ndio.
Lakini ukirudi nyuma ukasikiliza interview ya Gamondi, naye anasema alikuja kuifahamu Yanga akiwa hapa tayari Tanzania, ila alikuwa anaifahamu Simba. Kwa kumbe ni tabia makocha wote wanaokuja nchini kutoka nje.
Sasa unaelewa? Sasa hiyo inakuwa ni shida, lakini tofauti ya Yanga kwamba timu yao kwa sasa iko kwenye mazingira, yes, iko kwenye mazingira mazuri.
Kulikuwa na bezi ya wachezaji wazuri
Mwalimu aliotoka aliacha timu kwenye hali nzuri, si umeelewa? Sasa ndio maana Gamondi ile ilivyokuja wala hakwenda mbali sana ukweli. Alichukua pale pale alikoishia Nabi, akaongeza vitu vyake viwili, timu hii hapa inacheza. Umeelewa? Lakini Simba kwa sasa iko na shida kubwa.
na ambacho
Simba inahitaji rebuild, inahitaji ujenzi mpya. Mwalimu unapokuja kuifahamu Simba ndani ya Simba, wewe kwanza umeanza kuwa tatizo kabla hata wa viongozi ambao
na unajua kwa